Yes, hivi vitu vilikuwa vinaonekana Ulaya tu. Sasa saizi vimekuja mpaka nchini Tanzania, Afrika, kule ambako mpira umekuwa saizi wanakuambia Young Africans na Simba Sports Club tuko on the top, yani kuiwakilisha bendera ya Tanzania. Of course, yes, tunaona my brother hapa kidogo ubunifu wake umetuchanganya. That's why tuko hapa tusikilize yeye ana kipi cha kutuambia. Mambo vipi kwanza?
Hapo.
Bwana, hii ni sanaa na sisi baada ya sanaa kuiona, sisi watu wa burudani tukasema ngoja tuzungumze na wewe. Huku kijani, huku nyekundu, huku njano, huku nyekundu. Ubunifu huu vipi?
Huu hapa mimi nimekaa chini kwa sababu mimi katika moyo wangu mimi sina timu. Mimi sina timu, kwa hiyo timu yote itakayofanya vizuri ndio timu yangu hiyo.
Yaani wewe una timu?
Kabisa sina timu.
Pengine tuambie gharama ambayo imekupelekea kutengeneza hii nywele na hii imekugharimu kiasi gani?
Imenigharimu dola 850.
Shilingi ngapi?
Dola 850.
Dola 850. Labda pengine kuna chochote ambacho amekupatia Simba Yanga kwa ajili ya kupromote hii kitu au ni wewe tu uliamua kwamba bwana mimi ngoja nitengeneze hii dude kwa ajili ya kuwakilisha mchezo wa leo?
Ni mimi tu nimeamua nikae chini nifanye hivyo. Hivyo yani kwamba nafurahi kufanya hivi kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo ukiingia hata kwenye mitandao yangu ya kijamii unaviona, yani una enjoy. Yeah.
Wewe ni mwanasanaa wa nini? Labda muziki?
Mimi naimba, afu vile vile mimi designer, umeona? Afu vile vile mimi nafanya comedy, yani vitu vingi sana ambavyo ninavyovifanya.
Ya, labda pengine hii ni dabi ya ngapi ya kuja kushuhudia katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hii hapa ni ya kwanza. Hii hapa ni ya kwanza nimefanya kitu hiki. Nadhani kwamba ikitokea mara ya pili nitafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo watu tu waendelee kunisupport kwa hichi ninachokifanya. Kama akitokea mtu, mimi naitwa Sinza Royal, mitandao yote yani ukinisearch unanipata.
Watu wana doubt kwamba kwa nini nyekundu imekuwa ni nyingi afu njano ikawa kidogo ni chache. Labda pengine huo upendeleo umetokana na nini mzee wangu?
Ni kutokana na nilivyovipata hivi vikombe, maana nimezunguka sana nikavipata tu hivi vyekundu. Nimevipata sana hivi vyekundu, vya kijani sikupata sana. Kwa hiyo hivyo nadhani kwamba hata siku nyingine vya kijani vitakuwa vingi, vyekundu vitakuwa vidogo.
Kwa hiyo tegemee baada ya huu ubunifu ujao kwenye dabi nyingine utakuja na design gani?
Bana, itakuwa hatari, itakuwa hatari, mimi sitaki kusema, ila wote mtaona, watu wataona, Tanzania itaona. Mimi sitaki kuongea sana, wataona.
Labda pengine malengo yako ni yapi makubwa? Kwa sababu mwisho wa siku mpaka unafanya kitu una malengo ambayo una target kwamba nataka nifanye hivi, nifike hapa, nifanye hivi, nifanye hivi. Malengo yako makubwa ni yapi kwenye hizi dabi? Lakini pia kwa nini ukaamua kufanya hivi? Lengo kubwa ni nini?
Lengo kubwa ni kwamba mimi nionekane. Lengo kubwa nionekane, na akitokea mtu asupport nini na nisupport kutokana na mazingira, yani kutokana na ninachokifanya. Akipatikana poa, mtu ambaye ananisupport. Kwa hiyo kikubwa tu ni support, alafu na maisha mengine yaendelee hivyo.
Okay, mchezo wa leo unakwenda kuchezwa na umetuambia ni dabi ya kwanza katika sanaa yako ya udesigner lakini pia ya muziki. Young Africans Simba Sports Club wako uwanjani. Pengine wengi tumezoea kwamba mimi kwa mfano binafsi nimeshabikia Manchester United 2008 baada ya kupeleka kombe la UEFA Champions League dhidi ya Chelsea. Kwako sasa katika mchezo wa leo pengine anayeshinda ndo timu yako ama vipi?
Yani hapa anayeshinda kwa kuwa mimi sina timu ndio itakuwa ipo timu yangu. Kwa hiyo wenyewe tu ajiandae, wenyewe wacheze vizuri. Wacheze vizuri ni enjoy.
Ili timu yako.
Wacheze vizuri ni enjoy, nitakuwa mtu wao.
Kwa atakayepigwa kucha habari yake.
Yani kwisha na kopo zote natoa hizi rangi.
Na hivi hata wachezaji bado hujawajua mzee wangu. Kwa atakayeshinda unaanza kuwasoma wachezaji.
Yani atakayeshinda ndo naanza kumjua wachezaji wa timu hiyo ambayo itakayokuwa imeshinda. Hivyo yani.
Sawa, tuma salamu kwa timu zote mbili ambazo ziko uwanjani siku ya leo, lakini pia utuambie ukiacha kwenye mziki ukija kwenye mpira, watu walikuwa wanashindanisha kwamba mziki ni mkubwa kuliko mpira kwa upande wa mashabiki. Kwa namna ambavyo mwenyewe umeshuhudia siku ya leo watu walivyojaa, toa comment.
Bana, pasinge kuwepo mvua hii. Yani hata pakanyaga hapa nisingepapata. Watu wamekuwa wengi sana. Yani watu wamekuwa wengi sana. Yani hata tiketi mimi nimekosa. Tiketi mimi nimekosa hapa nilipo. Umeona, ila watu yani mimi nafurahi kumbe bana, kumbe yani mashabiki wa mpira ni watu wengi sana. Mashabiki wa mpira ni wengi sana. Kwa hiyo yani kwa mara ya kwanza mimi wamenishawishi. Kwa mara ya kwanza wamenishawishi na taendelea kuja kwa timu ya leo ambayo itakayokuwa imeshinda, ambayo itakuwa imekuwa imenishawishi, nitaendelea kuja.
Tutaendelea kuja kuisupport.
Nitaendelea kuja kuisupport.
Pengine watu kama timu kama hizi, imagine mashabiki wote hawa wanageuka wanakuwa mashabiki zako, utakuwa na furaha kiasi gani?
Bana, yani wanaweza wakapata vitu ambavyo hawajaviona duniani. Yani wanaweza wakapata vitu ambavyo hawajaviona duniani. Mimi nawaambia, umeona? Yani mimi nawaelekeza kabisa ni kwamba wategemee, yani sikio macho wanisikilize, alafu wanione kwamba waendelee kunifuatilia. Naitwa Sinza Royal, naitwa Sinza Royal. Bana, vitu ambavyo watakavyokuwa wanavipata ni vitu vya tofauti, alafu wataenjoy. Yani bando litaenda kwa halali na nitafanyia haki, nitafanya haki. Hivyo yani.
Okay.
Mashabiki kama walivyojaa unawafananisha kama mashabiki waliowahi kuingia kwenye show ipi ya muziki? Kwa sababu wewe si mwanamuziki bwana, wewe si mtu wa burudani, sio mtu wa mpira. Umejaribu kuwafananisha kama mashabiki ambao washawahi kuhudhuria show ipi ambayo unaifahamu, unaikumbuka?
Bana ya msanii wetu nani Mr Nice Marekani. Ya msanii wetu Mr Nice Marekani ishawahi kutokea hivi.
Watu walijaa kiasi hichi.
Watu walizidi hapa. Watu walizidi hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwamba napenda kushukuru kwamba wategemee vitu vingi tu kutoka kwangu. Wategemee vitu vingi kutoka kwangu, na mimi nimejifunza kitu kutokana na mazingira ya leo. Mimi nitaendelea kuhudhuria kwa timu yote ambayo itakayonikosha na itakaonifurahisha.
Kuna zingine zinacheza msema, kuna Maazam huko zinacheza, kuna Singida Big Star, zote ni timu ambazo ziko kwenye ligi ya NBC. Sio unazifahamu?
Hizo hapa mimi sizijui. Mimi naelewa tu nimechokifanya hiki hapa. Yani hivyo yani.
Kwa hizo sijui.
Hizo mimi sizijui.
Sawa, tunaomba utume salamu kwa makocha. Kuna kocha anaitwa Gamondi, huyo ni wa Young Africans, kwa sababu ushasema ni mtu wa burudani, mpira sio wa kwako. Kuna kocha anaitwa Robertinho, huyo ni wa Simba Sports Club. Pengine nani ambaye anakukosha zaidi kwa wale ambao unawajua?
Umesema nani?
Kocha Gamondi pamoja na kocha Robertinho.
Robertinho. Sasa sielewi kwamba ni wa timu gani huyo Robertinho.
Simba Sports Club.
Yani yeyote tu atakayefanya vizuri hivyo, yani kwamba sijui Robertinho sijui ndo nani hivyo yani.
Wao washinde tu.
Wao washinde tu.